Makruhu ya 18 wanasema ahlul ilmi, wa yukrahu fi salati mashu jabhatihi wa anfihi mimma aliqa bihima min athari sujud. Katika ambayo yanachukiza katika sala ni yule anayeswali kujipangusa paji lake la uso au akajipangusa pua yake kutokamana na vile vilivyomganda miongoni mwa athari zilizopatikana katika sijida. Vumbi limemkaa hapa kwenye pua, au kuna mchanga mchanga umembakia hapa katika paji lake la uso, bado yuko ndani ya swala, kila akitoka kwenye sijida ajifutafuta. Haya nayo ni makruhu katika swala. Lakini wanasema wala ba'sa bimashi dhalika ba'da alfaraghi min as-salah, hakuna ubaya kulifanya hilo akimaliza swala yake. Kwa nini haya yamekuwa ni makruhu? Kwa sababu yanamshughulisha mwenye kuswali. Haya yanamshughulisha mwenye kuswali, na mwenye kuswali anatakikana anaposwali moyo wake uwe hadhiri, uwe hadhir, umetulizana kwa lile ambalo kwamba analiendea. La 19 katika yanayochukiza katika sala, wanasema ahlul ilmi, wa yukrahu fi salati iqa'uhu fil julus, na huchukiza na ni makuruhu katika sala mtu kukaa mkao wa iqaa. Iqaa nao ni upi? Ni mtu kukalia visigino vyake viwili, kukalia visigino vyake viwili. Hapa kuna iqaa mbili, kuna iqaa moja ya kubalika kisunna kwenye maeneo, na kuna iqaa nyingine haikubaliki moja kwa moja. Iqaa inayokubalika kisunna, iqaa ni mkao katika swala, ni mtu kukaa kitako kutoka katika sijida ya kwanza umesujudu, yani mathalan umetoka juu kwenye qiyam, sawa, Allahu akbar, mpaka kwenye sijida dhahir. Tayib, sasa unarudi kukaa kile kitako kile kinachoitwa aljalsa baina as-sajadatayn, jilsa baina as-sajadatayn, kikao baina ya sijida mbili. Kile pale miongoni mwa sunna katika vikao vyake ni kukaa kama unavyokaa tashahudi ya kwanza. Kikao kile cha kitako baina ya sijida mbili hukaliwa kama unavyokaa tashahudi ya kwanza, wanaita tahiyatu ndogo. Kwa hiyo kitako kile cha baina ya sijida mbili hukaliwa mkao huo kwanza. Lakini pili, kuna mkao ambao baadhi ya ahli ilmu wanauita ni sunna mahjura, ni sunna iliyotengwa, iliyohamwa, kukalia visigino viwili, kukalia visigino viwili ukiwa umeiambatanisha miguu yako, nyayo zako zimeshikana, mguu wa kulia kwa mguu wa kushoto vimeambatana, alafu wewe vidole vya miguu yako vikawa umevikita katika ardhi, alafu wewe ukakaa juu ya visigino. Ile pia inaitwa iqaa, lakini iqaa ile ni ya kisunna. Yafaa. Yafaa wapi? Yafaa kwenye kitako baina ya sijida mbili. Usikae mkao ule kwenye tashahudi. Tumeelewana nzuri hapo? Ibrahim, hebu onyesha hapo, muone mwingine hajaelewa. Onyesha iqaa ya sunna. Aha. Umemwona huyo? Amekalia nini? Visigino vyake viwili. Alafu vidole vya miguu yake amevigusisha ardhini, vimeelekea kibla. Sio hivyo? Hiyo unakaa wapi mkao huo? Baina ya sijida mbili. Hakuna mahala kwengine tulipoona zaidi ya sehemu hiyo. Za dhahiri Kuna iqaa ile ambayo haifai, mguu wako kulia uweke kulia, wa kushoto uweke kushoto, alafu weka katikati.
Uguse ardhini. Ni mkao wanaopenda kukaa watoto wadogo ambao mifupa yao haijakomaa. Hebu amekaa hivyo. Hii ni iqaa, hii haifai kabisa katika swala. Lakini pia iqaa kwa maana nyingine, mikono yako hiyo iweke nyuma kana kwamba umeiegemea. Gemea mikono yako, iweke ardhini, iegemee kwa nyuma. Aha, alafu hebu kaa wale mkao ambao wanaotolea, sio nikuelewesha vipi? Miguu iwe iko juu, sio juu hivyo. Hebu chuchumaa. Chuchumaa hapo, miguu ibaki hivyo hivyo, kaa chini. Miguu ibaki hivyo hivyo. Aya, mikono yako rudisha nyuma. Hii pia ni iqaa. Hiyo pia ni iqaa ambayo haifai katika sala. Kwa hiyo kuna iqaa hii na ile nyingine ambayo ulifanya ni ya pili, ionyeshe ile ya pili au ya kwanza hiyo. Kaa katikati, yani makalio yako yakalie ardhi isiguse miguu yako, na mguu wako uwe kulia uko kulia, kushoto uwe kushoto. Hiyo nayo ni iqaa ambayo pia imekatazwa katika swala. Tumefahamiana vizuri? Ambayo ipo ni ile moja tu, ambayo ni kukalia visigino vyako ukiwa miguu yako umeikutanisha na vidole vya miguu yako unavigusisha ardhini kuelekea kibla, na unakaa unapotoka katika sijida ya kwanza kabla ya kwenda katika sijida ya pili. Dhahiri eh? Tayeb. Haya, kwa hiyo kukaa mkao wa iqaa, kukalia visigino ni katika yanayochukiza katika sala, isipokuwa iqaa ile ya kwanza katika kitako baina ya sijida mbili. La ngapi hilo katika yanayochukiza? La 19. La 20 katika yanayochukiza katika sala, farqa'atul asabi'i, kudaisha vidole, kudaisha vidole, kuvunja vidole, kuvidaisha, ikatoa sauti ta ta. Hili jambo likifanyika ndani ya swala kwa uchache, wako watu wacheza cheza katika sala, mtu akaswali mara pap kavunja kidole, kwa maana kadaisha. Likifanyika mara chache huwa ndiyo makruhu, na hili pia halitakikani kwa mwenye kuswali alifanye kwa huo uchache, halitakikani alifanye, na ni dalili juu ya kwamba huyu bwana hana unyenyekevu katika sala. Kwa nini? Kwa sababu lau moyo wake ungelikuwa umenyenyekea, na moyo ndio mfalme wa mwili, basi vile ambavyo viko chini ya mfalme huyu navyo vingenyenyekea. Kuto kunyenyekea kwa viungo hivi ni dalili kwamba bosi wa viungo hivi ambao ni moyo pia haujanyenyekea. Dhahiri eh? Tayib. Na harakati hizi zikiwa nyingi za kudaisha daisha vidole zikiwa nyingi, basi hili huibatilisha sala. Imekuja athar kutoka kwa Shu'ba maula wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema Shu'ba, sallaitu ila jambi ibn Abbas, siku moja niliswali jirani na Abdullah ibn Abbas. Anasema fafaqa'tu asabi'i, nikadaisha vidole vyangu. Falamma qadaytu as-sala, nilipomaliza sala, qala, akasema Abdullah ibn Abbas ambaye ni mwanazuoni wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Shu'ba ambaye ni maula wake, kumwambia Shu'ba, la umma lak, la umma lak, wewe huna mama, huna mama wewe. Neno la kukemea, huna mama wewe, yani kana kwamba kusudia hujafunzwa, sababu mtu hufunzwa na mamie, hujafunzwa, huna mama. La umma lak, wadaisha vidole, wa anta fi sala, ilhali uko katika sala. Maana sahaba akakemea hilo jambo, na athari hii ameitaja Ibn Abi Shayba katika musannaf wake, na ameihasanisha al-Allama al-Albani kwamba ni atharun hasan, ni hadithun hasan kwenye kitabu chake Al-Irwa, Irwaul Ghalil, mjaladi wa pili, ukurasa wa 99.
La mwisho katika yale ambayo nimeorodhesha ambayo ni makruhu katika sala, ambayo ni la 21 hili, at-tathaubu, kwenda miayo, kupiga miayo katika sala. Imekuja hadith kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Abu Huraira anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, amesema at-tathaubu min ash-shaytan, kwenda miayo au kupiga miayo hilo latokana na shaitani. Fa idha tathaaba ahadukum faliyaruddahu mastata'a, atakapojihisi mmoja wenu kupiga miayo au kwenda miayo, aizuilie hiyo hali, asifanye hivyo. Mastataa, ajitahidi kadiri ya uwezo wake, au potezee usije huo miayo wake. Fa inna ahadakum idha qal ha, kwani hakika mmoja wenu anapokwenda miayo akatoa sauti. Kuna mtu anakwenda miayo anatoa sauti, huyu ndio mbaya zaidi. Kwanza ni aibu, haipendezi kikawaida tu, kwa mazingira ya kawaida. Watu wamekaa, unasikia mtu kuangalia nini, watu wameshtuka kuangalia, vipi, relax relax relax, anakuambia mtu relax, kwani msijali, yani taratibu, pumzikeni tu, hakuna shida. Kapiga maji kelele kwenye miayo wake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu akipiga kelele wakati wa kwenda miayo kama hivi, dhahika shaitan, shetani anamcheka, achekwa na shaitani. Hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Na kwenye riwaya nyingine, idha tathaaba ahadukum fi salati falyakdhim, pindi atakapotaka kwenda miayo mmoja wenu katika swala, falyakdhim mastataa, aizuilie kadiri ya uwezo wake, aizuilie kadiri ya uwezo wake. Kwa nini? Kwa sababu hii yatokamana na sheitani, na ukipiga ukelele ndivyo unavyomfurahisha shetani, akucheka. Na kuizuilia kwake, wanasema ahlul ilm, kwanza kabisa ni kufumba mdomo wako isije. Kwa kawaida unaufumba tu mdomo wako, unaona kwamba ya kushinda kuizuilia kwa kufumba mdomo, ndipo unapotakiwa sasa inapotoka uzibe kwa mkono wako, uzibe kwa mkono wako wa kulia, kama ilivyokuja katika hadithi, aweke mkono wa kulia kuziba ule miao. Anasema Ibn al-Arabi al-Maliki, kwa nini mambo kama haya mabaya mabaya ya kupiga miayo yaegemezwa kwa sheitani na mazuri mazuri yaegemezwa kwa malaika? Anasema kad bayyana anna kulla fi'lin makruhin nasabahu ash-shar'u ila ash-shaytan li'annahu wasitatuhu. Tulishabainisha, anasema Ibn al-Arabi al-Maliki rahimahullah, tulishabainisha kwamba kila tendo baya lenye kuchukiza ambalo sheria imelinasibisha hilo kwa sheitani. Kwa nini? Li'annahu wasitatuhu, kwa sababu sheitani ndiyo kiunganishi wake. Wa anna kulla fi'lin hasanin, na kwamba kila tendo zuri, nasabahu shar'u ila almalak, sharia imelinasibisha kwa malaika, li'annahu wasitatuhu, kwa sababu malaika ndiyo kiunganishi wake. Kwa hiyo kupiga miayo kunatokamana na nani? Na sheitani. Na kupiga chafya kunatokamana na malaika. Sababu kupiga chafya kunaleta nashat na uchangamfu. Ukipiga chafya unapata nashat na uchangamfu. Kinyume unavyopiga miayo unatamani kulalalala.
Kuko karasibishwa na shetani, kuko kwa njaa, kuko kwa shibe, kuko kwa usingizi. Dhahiri. Kwa hiyo kikubwa tulichokisoma hapa cha 21 kwamba kwenda miayo ni jambo makuruhu ndani ya swala, bali na hata nje ya swala. Na ukipiga miayo usitoe sauti. Ikiwa hakuna budi kupiga miayo kwamba umejitahidi kuzuia, unakuja tu. Na utokee mwingine akienda miayo mmoja na mwingine naye pale pale naye anakwenda miayo. Mshaona hiyo? Yaani kama unaswali mwenzako kabia na yeye naye mara watu ya kujia ile hali. Kwa jitahidi kuizuilia isije. Ukiona imekuzidi kabisa, eka mkono wako kulia juu ya mdomo wako, ziba. Ndivyo alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ndiyo makruh yanayochukiza katika swala kwa mujibu wa tulivyoafikishwa na Allah tabaraka wa taala. Tumechelewa leo kumaliza darsa, lakini nimeonelea tuyamalize yote katika yale ambayo tumeandika, ili tukija inshallah kwa mara ya pili kwenye somo hili tuingie kwenye masala ya 9 moja kwa moja, ambayo ni masala ya hukumu ya anayeacha kuswali. Asiyeswali ni nani? Ni Muislamu? Ni kafiri? Ni masala ambayo tutakuja kuyasoma katika darasa lijalo. Walhamdulillahi rabbil alamin. Adhin, adhin.